الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika darsa ya kitabu Adhimul Minna fi jam'i aqaidi a'immati sunna, tunaingia insha Allah taala katika kipengele haqiqatul iman wa dukhulul a'mali fihi wa annahu yazidu wa yanqus. Haqiqatul imani, uhakika wa iman, wa dukhulul a'mali fihi, na kuingia kwa matendo katika iman, wa annahu yazidu wa yanqus, na ya kwamba imani inaongezeka na inapungua. Qala al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala, amesema al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala: والإيمان قول وعمل ونية يزيد وينقص، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، ولا يجوز القول إلا بالعمل، ولا يجوز القول والعمل إلا بالنية، ولا يجوز القول والعمل والنية إلا بموافقة السنة. نعم، أمسيما الإمام Sufyan الثوري رحمه الله تعالى: والإيمان قول، na imani ni maneno. Wal imanu qawlun, na imani ni maneno, ni qaul, wa amalu, na ni matendo, wa niyatun, na ni nia. Imani inakusanya mambo matatu: alqawlu wal amalu wan niyya, kusema na kutenda na kuweka nia. Yazidu wa yanqus, inazidi na kupungua imani. Yazidu bitaa, inazidi kwa utiifu, bitaati arrahman, kwa kumtii Allah subhanahu. Wa yanqusu bil ma'siya, na inapungua kwa ma'siya, ay bi ma'siyati Allah, kwa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Namba moja hapo katika hashia anasema qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi majmu' al-fatawa wa ajma'a as-salaf anna al-iman qawlun wa 'amalun yazidu wa yanqusu, wa ma'na dhalika annahu qawlu al-qalbi wa 'amalu al-qalbi thumma qawlu al-lisani wa 'amalu al-jawarih. Naam, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa ajma'a as-salaf, na wamejumuisha salafuna salih, anna al-imana qawlun wa 'amalun, ya kwamba iman ni kusema na kutenda, yazidu wa yanqus, inazidi na kupungua. Wa maana dhalika, na maana ya hilo, annahu qawlul qalbi, ya kwamba imani ni kusema moyoni, ni kauli ya moyo, wa amalul qalbi, na ni tendo la moyo. Naam. Thumma qawlul lisani, kisha kauli ya ulimi, wa amalul jawarih, na ni matendo ya viungo. Thumma qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala: wala yajuzu al-qawlu illa bil amal, na wala haifai kusema isipokuwa kwa kutenda. Wala yajuzu al-qawlu wal amalu illa bin-niyya, na wala haifai kusema na kutenda isipokuwa kwa nia. Wala yajuzu alqawlu wal amalu wan niyatu illa bimuwafaqati sunnah, na wala haifai kusema na kutenda na nia isipokuwa kwa kuwafiki sunna, kuwafikiana na sunna. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika hashia namba 2 fi majmu' al-fatawa: wal maqsud huna anna man qala min as-salaf al-iman qawlun wa 'amalun arada qawla al-qalbi wal-lisan وعمل القلب والجوارح، ومن أراد الاعتقاد رأى أن لفظ القول لا يفهم منه إلا القول الظاهر أو خاف ذلك فزاد الاعتقاد بالقلب. ومن قال قول وعمل ونية قال القول يتناول الاعتقاد وقول اللسان، وأما العمل فقد لا يفهم منه النية فزاد ذلك. ومن زاد اتباع السنة فلأن ذلك كله لا يكون محبوبا لله إلا باتباع السنة، وأولئك لم يريدوا كل قول وعمل، إنما أرادوا ما كان مشروعا عن الأقوال والأعمال، ولكن كان مقصودهم الرد على المرجئة الذين جعلوه قولا فقط، فقالوا بل هو قول وعمل. والذين جعلوه أربعة أقسام فسروا مرادهم، كما سئل سهل ابن عبد الله التستري رحمه الله تعالى عن الإيمان ما هو، فقال قول وعمل ونية، لأن الإيمان إذا كان قولا بلا عمل فهو كفر، وإذا كان قولا وعملا بلا نية فهو نفاق، وإذا كان قولا وعملا ونية بلا سنة فهو بدعة. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wal maqsudu huna, na makusudio hapa, anna man qala min as-salaf, ya kwamba yule yeyote atakayesema katika salaf, al-imanu qawlun wa amalun, imani ni kusema na kutenda, arada qawla al-qalbi, anakusudia kauli ya moyo, wal lisan, kadhalika kauli ya ulimi, wa amala alqalbi wal jawarih, na anakusudia tendo la moyo, kadhalika tendo la viungo. Waman arada al-i'tiqada, na yule atakayetaka atakayekusudia al-i'tiqad, raa anna lafdha al-qawli, anakusudia na anaona ya kwamba tamshi la al-qawl la yufhamu minhu, halifahamiki kwalo, illa al-qawlu adh-dhahir, isipokuwa kauli ya dhahir, au khafa dhalik, au akachelea hilo, fazada li'tiqada bilqalb, akazidisha itikadi ya moyo. Waman qala qawlun wa amalun wa niyyatun, na yule anayesema iman ni qawlun wa amalun wa niyyatun, ni qawli na amal na nia. Qala alqawlu, amesema ya kuwa alqawlu, qawli, yatanawalu li'tiqad, qawli inachukua itikadi, wa qawla lisani, na vile vile inabeba qawlu lisani, qawli ya ulimi. Wa amma al'amalu, na ama tendo, faqad la yufhamu minhu an-niyya, huenda isifahamike kwalo nia, fazada dhalik, akazidisha hilo, akazidisha nia. Wa man zada ittibaa sunna, na yule atakayezidisha kufuata sunna, falianna dhalika kullahu, kwa sababu yote hayo, la yakunu mahbuban lillahi, hayawi ni yenye kupendwa na Allah, illa bittibai sunna, isipokuwa kwa kufuata sunna. Wa ulaika, na wote hao, lam yuridu kulla qawlin wa amalin, hawakukusudia kila kauli na tendo, inma aradu, kwa hakika si vinginevyo wamekusudia, ma kana mashru'an, yale yaliyokuwa katika sharia, min alaqwali wal a'mal, katika maneno na matendo. Walakin, na lakini, kana maqsuduhum, yamekuwa makusudio yao, arradd ala almurji'a, ni kufanya raddi kwa murji'a, ni raddi dhidi ya murji'a, alladhina ja'aluhu qawlan faqat, murji'a ambao wamejalia iman kuwa ni qaul faqat, ni mtu kusema al-imanu qawlun faqat, kitendo cha wewe kusema mimi nimemwamini Allah subhana yatosha wewe kuwa na iman inda al-murji'a. Ndio maana ahlul ilmi wakaeleza kuwa al-iman haikuishia katika kauli peke yake, bali kadhalika imeingia katika amali, bali kadhalika imeingia katika nia, kwa sababu mtu anaweza kutenda tendo lakini nia yake haifahamiki, bali kadhalika inaingia katika muwafaqatu sunna. Naam, qalu, wamesema, faqalu, wakasema, bal huwa qawlun wa amal, bali imani ni qaul na amal. Walladhina ja'aluhu arba'ata aqsamin, na wale ambao Wamejalia imani kuwa na vigawanyo vinne. Fassaru muradahum, wamefasiri makusudio yao. Kama suila Sahlu, kama alivyoulizwa Sahlu ibn Abdullah at-Tustari rahimahullahu ta'ala anil iman, aliulizwa kuhusiana na iman, ma hu, ni nini iman? Faqala, akasema qawlun wa amalun wa niyyatun wa sunnatun. Huyu ni miongoni mwa wale walioifasiri iman kwa vigawanyo vinne. Lianna al-iman, kwa sababu iman idha kana qawlan bila amal, ikiwa ni kusema tu pasina kutenda, fahuwa kufur, hiyo ni kufuru hiyo. Wewe wasema tu lakini hautendi. Amantu billah, haumo katika swala, haumo katika tauhid, hii ni kufuru hii. Naam. Wa idha kana qawlan wa amala, na ikiwa ni kusema tu na kutenda tu bila niyatin, pasina nia sahihi, fa huwa nifaq, hii ni nifaq. Wanafiki wanasema na wanatenda, lakini nia zao ziko tofauti. Yudhhiruna alislama wa yubtinuna alkufra, wanadhihirisha Uislamu kwa maneno yao na matendo yao, lakini kile ambacho wamekificha katika nafsi zao ni alkufru. Kwa hivyo ikiwa litaishia katika kusema na kutenda tu, hilo linaingia katika nifaq. Wa idha kana qawlan wa amalan wa niyatan bila sunnatin, na ikiwa ni kusema na kutenda na nia pasina sunna, fa huwa bid'a, basi hiyo itakuwa ni bid'a. Ndio hawa ahlul bid'a, wao wanasema na wanatenda na wana nia njema, lakini wamekosea muwafaqatu sunna, wafikiana na sunna, hivyo wakaingia katika uzushi. Hivyo al-iman inabeba mambo manne: al-imanu qawlun wa amalun wa niyyatun wa sunnatun. Naam, imani ni kusema na kutenda na kuweka nia sahihi na kupatia sunna, isabatu sunna, kupatia sunna. Qala Shu'aib, amesema Shu'aib, qultu lahu, nikasema kumwambia Sufyanu Thauri, ya Aba Abdillah, ewe Abu Abdillah, wama muwafaqatu sunna, na ni nini kuwafikiana na sunna? Qala rahimahullahu ta'ala, taqdimatu shaykhain, wafikiana na sunna maana yake ni kuwatanguliza mashekhe wawili. Taqdimatu shaykhain ni kuwatanguliza mashekhe wawili, Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma, ni kumtanguliza Abu Bakri kadhalika kumtanguliza Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kwa sababu wako ambao kwamba wanapinga khilafa yao. Naam. Qala al-Imam Sufyan ibn Uyaynah rahimahullahu ta'ala, as-sunnatu 10, faman kunna fihi faqad istakmala as-sunnah, wa man taraka minha shay'a faqad taraka as-sunnah, wa dhakara minha wal-iman qawlun wa 'amal. Al-Imam Sufyan ibn Uyaynah rahimahullahu ta'ala nasema, as-sunnatu 10, sunna ni mambo 10, faman kunna fihi, yule yoyote ambaye yatakuwa kwake yeye mambo hayo, faqad istakmala sunna, wa hakika ameikamilisha sunna. Waman taraka minha shay'a, na yule yoyote ambaye ataacha miongoni mwayo chochote, faqad taraka sunna, wa hakika ameacha sunna. Wa dhakara minha, na akataja miongoni mwayo, wal imanu qawlun wa amal, na imani ni qawli na amal. Qala al-imam al-Humaydi rahimahullahu ta'ala, wa anna al-imana qawlun wa amalun yazidu wa yanqusu, ولا ينفع قول إلا بعمل، ولا عمل وقول إلا بنية، ولا قول وعمل ونية إلا بسنة. الإمام الحميدي رحمه الله تعالى نسيمة، وأن الإيمان وحقيقة إيمان قول وعمل، نقولنا عمل، يزيد وينقص، inazidi na inapungua, wala yanfa'u qawlun illa bi'amalin, na wala hainufaishi qawli isipokuwa kwa amal, wala amalun wa qawlun illa biniyatin, na wala amal na qawli isipokuwa kwa nia, wala qawlun wa amalun wa niyatun illa bisunnatin, wala qawli na amal na nia isipokuwa kwa sunna. Waqala, na amesema, wasami'tu Sufyana, na nimemsikia Sufyan yaqul, akisema, qawlun wa amalun ni qawli na amal, wa yazidu wa yanqus, na inazidi na inapungua. Faqala lahu akhuhu, akasema kumwambia yeye ndugu yake Ibrahim ibn Uyainata, Ibrahim ibn Uyayna, ya Aba Muhammad, ewe Abu Muhammad, la taqul yanqus, usiseme kwamba imani inapungua. Faghadiba, akaghadhibika Abu Abdurrahman, akaghadhibika Abu Muhammad. Waqala, na akasema, uskut ya sabi, nyamaza kimya ewe mtoto mdogo. Uskut ya sabi, nyamaza kimya ewe mtoto mdogo. Bal hatta la yabqa minhu shay, bali mpaka haibaki ndani ya hiyo imani chochote. Katika hasha anasema rawahu Ibn Abi Umar, rawahu Ibn Abi Umar al-Adani fi al-Iman, wal-Ajurri fi al-Shari'a, wal-Lalaka'i fi as-Sunnah, wa Ibn Battah fi al-Ibana. وفي اعتقاد أبي ثور إبراهيم بن خالد رحمه الله تعالى أرسل إليه رجل من أهل خراسان بكتاب يسأل عن الإيمان ما هو ويزيد وينقص، وقول أو قول وعمل أو قول وتصديق وعمل، فأجابه إنه التصديق بالقلب والإقرار باللسان وعمل الجوارح. نعم. كذلك katika itikadi Abi Thawr Ibrahim ibn Khalid rahimahullah ta'ala arsala ilayhi rajulun min ahli Khurasan, kuna mtu katika watu wa Khurasan alimtumia yeye bikitabin, alimtumia yeye barua, yasalu anil iman, akiulizia kuhusiana na iman, ma hu imani ni nini, wayazidu wa yanqus, na imani inazidi na inapungua, wa qaulun, na imani ni qaul, au qaulun wa amalun, au ni qauli na amal, au qaulun wa tasdiqun wa amalun, au ni qauli na kusadikisha na amal. Faajabahu, akamjibu yeye, innahu tasdiqu bilqalb, wa hakika imani ni kusadikisha katika moyo, wal iqraru bil lisani, na kukiri kwa ulimi, wa amalu aljawarih, na kufanyia kazi kwa viungo. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala wal iman qawlun wa 'amalun yazidu wa yanqusu kama jaa fi al-khabar akmalu al-mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa man taraka as-salata faqad kafara وليس من الأعمال شيء تركه كفر إلا الصلاة ومن تركها فهو كافر وقد أحل الله قتله. نعم. قال الإمام أحمد، أمسيما الإمام أحمد رحمه الله تعالى والإيمان قول وعمل، na imani ni kauli na amal, yazidu wa yanqus, inazidi na inapungua, kama jaa fi al-khabar, kama ilivyokuja katika khabar, akmalul mu'minina imana, al-khabaru al-hadithu, akmalul mu'minina imana, mkamilifu wa waumini kiimani, ahsanuhum khuluqa, ni yule mzuri wao wa kitabia. Waman taraka salata, na yule yeyote atakayeacha swala, faqad kafara, wa hakika amekufuru. Walaysa min al-a'mali shay'un, na hakuna katika matendo kitu ambacho tarkuhu kufrun, kukiacha kwake ni ukafiri, illa salata, isipokuwa swala. Waman tarakaha, yule yeyote atakayeacha swala, fahuwa kafirun, huyo yeye ni kafiri. Waqad ahalla Allahu qatlahu, na kwa hakika amehalalisha Allah kumuua kwake. Qala al-Imam Ali ibn al-Madini rahimahullah ta'ala والإيمان قول وعمل على سنة وإصابة ونية، والإيمان يزيد وينقص، وأكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، وترك الصلاة كفر، ليس من الأعمال شيء تركه كفر إلا الصلاة، من تركها فهو كافر وقد حل قتله. أنا سمع الإمام علي بن المديني رحمه الله تعالى والإيمان قول وعمل، na imani ni kauli na amal, ala sunnatin, juu ya sunna, wa isabatin, na kupatia, wa niyatin, na nia. Wal imanu, na iman, yazidu wa yanqus, inazidi na inapungua. Wa akmalul mu'minina imana, na mkamilifu zaidi wa waumini kiiman, ahsanuhum khuluqa, ni yule mzuri wao wa tabia. Wa tarku salati kufrun, na kuacha swala ni kufru. Laysa min al-a'mali shay'un, hakuna katika matendo kitu ambacho tarkuhu kufrun, kukiacha kwake ni ukafiri, illa salata, isipokuwa swala.
Man tarakaha, yule atakayeiacha, fahuwa kafirun, kwa hakika yeye ni kafiri. Waqad halla qatluhu, na kumehalalika kuuawa kwake. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anna ad-dina qawlun wa 'amal, وذلك لقول الله وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. نعم. كذلك أمسيما الإمام البخاري رحمه الله تعالى أن الدين حقيقة ديني قول وعمل، نقول عمل، وذلك لقول الله نهيلو نكو قول يا الله سبحانه وما أمروا نهوك أمرشوا إلا ليعبدوا الله isipokuwa wamwabudu Allah mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini, hunafaa, wakajiweka mbali na mila chafu na mila ovu, wayuqimu salata, na wakasimamisha swala, wayutu zakata, na wakatoa zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyosimama sawa sawa. وقيل لسهل التستري رحمه الله تعالى متى يعلم الرجل أنه على السنة؟ قال إذا عرف من نفسه 10 خصال وذكر منها ولا يشك في الإيمان ولا يماري في الدين. نعم. نألوليزا الإمام سهل التستري رحمه الله تعالى متى يعلم الرجل، ni wakati gani atajua mtu annahu ala sunnati wal jamaa, ya kwamba yeye yuko katika sunna na jamaa. Qala, akasema idha arafa min nafsihi, pindi atakapojua yeye mwenyewe katika nafsi yake 10 khisalin, mambo 10, wa dhakara minha, na akataja miongoni mwayo, wala yashukku, na wala hatilii mashaka, wala hashaki fil iman, hana shaka katika iman, wala yumari fi din, na wala hazozani katika dini. Naktafi bihadha, wallahu tabarak wa taala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Wala yumari wala yumari fi dini, na wala habishani katika dini, hafanyi miraa. Mimi nilisemaje mwanzo? Hazozani wala hafanyi mabishano.